Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Suratul Mumtahina madaniyatun 13 aya. Hii inaitwa Suratul Mumtahina na imeshuka Madina, ina aya 13. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Waqad kafaru bima jaakum min alhaq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lam bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Naam. Sura hii imeshuka Madina na kama tunavyoeleza Mwenyezi Mungu, qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui wangu na maadui zenu kuwa ni wapenzi. Maadui hao ni makafiri wa Makka, kama alivyosema ai kufara Makka. Hao ndio ambao kipindi hicho wasifanywe kuwa ni maadui, ni maadui wa Mwenyezi Mungu na ni maadui wenu kuwa ni wapenzi. Tulquna ilaihim bil mawadda, na wafikishia habari na makusudio ya Mtume kwa sababu ya mapenzi mliokuwa nayo kati yenu na kati yao. Tusirrun, tulquna ilaihim, tusiluna ilaihim, na wafikishia qasda nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na makusudio yenyewe ghaziwahum, ni vile vita vyao, yani kuwapiga vita wale, kuwapiga vita. Mtume alikusudia kuwapiga vita. Ghazwahum alladhi asarrahu ilaikum, vile vita vyao, yani kuwapiga vita kwao ambako yeye alikufanya siri kwao kwenu. Alafu baadhi ya watu sasa wanafikishia kwamba Mtume atakuja huko kuwapiga vita huko. Ndio hayo ambayo Mwenyezi Mungu anawaambia hapana, msifanye hivyo, kwa sababu hao ni maadui wangu na ni maadui wenu, msiwafanye ni wapenzi kiasi hicho, mkawatulukuna tusiluna ilaihim, na wafikishia kasda nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni yapi? Ghazwahum alladhi asarrahu ilayhi, kuwapiga vita kwao ambako Mtume alikusirisha, alikufanya siri kwa wao, kwa kwenu nyinyi. Warawa bihunain, alificha vita vya Hunain. Hii ilikuwa ni vita vya Hunain. Sasa Mtume akaficha vile. Maanake kuficha ni kwamba huko anawaeleza kwamba tutakwenda mahala fulani, lakini siko, kwa sababu wakijua hawa wanafiki wataweza kuwapelekea habari wale kwamba jamani, oh, jiandaeni huko, Mtume anakuja kuwapiga huko. Kwa hiyo Mtume ikawa ameficha vile vita vya Hunain kwa kutaja sehemu nyingine. Sehemu aliyoitaja sio huyo ambayo atakwenda kupigana. Basi ndio hii vita vya Hunain ambavyo ilikuwa namna hiyo. Ndio rawa bihunain, alivificha vita vya Hunaini kwa kuelezea sehemu nyingine, lakini ikawa ni hivyo.
Lakini hapa ina maana hapo mwanzo alitangaza kwamba jamani, tutakwenda kwenye vita vya Hunain, maana alividhihirisha hasa. Walmaana adhhara liammati nnasi annahu yuridu ghazwata Hunain ala adatihi min annahu kana idha kharaja lighazwatin yurawi bighairiha, ilikuwa yeye akitaka kwenda kwenye vita vingine basi pale anavificha kwa kutaja sehemu nyingine, lakini haya aliviweka wazi kabisa. Kwa sasa hilo likawa ni tatizo, wanapeleka sasa zile habari kwa wale wapenzi wa baadhi ya waumini wafanya hivyo. Kwa hiyo tulquna ilaihim bil mawadda, mnawafikishia makusudio ya Mtume kwa sababu ya mapenzi yaliyoko kati yenu na kati yao, ndio bil mawadda bainakum wa bainahum. Kataba Hatib ibn Abi Baltata ilaihim kitaban bidhalik, aliandika huyo Hatib ibn Abi Baltata kuwapelekea barua maalumu kwa sababu ya hilo, kuwaambia kwamba Mtume anakuja huko. Na huyo alikuwa ni katika waliohama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Hatib ibn Abi Baltata ni katika waliohama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye katika asili ni watu wa Yemen, lakini alikuwa Maka, akawa anaishi Maka akiwa chini ya jamaa hawa ambao ni Bani Asad ibn Abdul Uzza, hao ndio watu wake, lakini asili yake ni mtu wa huko, lakini aliishi nao wale mpaka alipofikia hijra akahama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hao ni Rahatu Zubair ibn Awam, ni kikundi cha Zubair ibn Awam ndio ilikuwa namna hiyo. Basi aliandika bwana huyo ambaye ni Hatib bin Abi Baltata ilaihim, kuandikia hao kitaban, barua, bidhalika, kwa sababu ya hilo, limalahu, kwa lile ambalo yeye analo, indahum, mbele zao. Ni jambo gani alilonalo mbele zao? Minal auladi, alikuwa ana watoto huko, wala ahal, na ahali jamaa zake ambao almushrikin, wote hao walikuwa ni mushrikin. Kwa hivyo akaandika kuwafahamisha kwamba Mtume atakuja huko kwa ajili ya kupiga vita, kwa ajili ya kuwapiga huko. Basi barua hiyo Mwenyezi Mungu akamfahamisha, akaja Jibril akamweleza kwamba kuna barua Hatib ameandika. Kwa hiyo barua hiyo si nzuri, inakwenda kuwafahamisha hao jamaa hao mnaokwenda kupigana nao. Kwa hiyo fastaraddahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akataka irudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimman arsalahu mahu, kutoka kwa wale ambao amepeleka hiyo pamoja na biilami llahi taala lahu, kwa kufahamisha kwa Mwenyezi Mungu hali ya kutukuka, lahu, kumfahamisha Mtume bidhalika, kwa barua hiyo. Basi wakabila udhra Hatibin fihi, na akakubali Mtume udhuru wa Hatib katika barua hiyo. Alijieleza maelezo ambayo Mtume aliyakubali, akamsamehe basi haya sababu ni Badri. Lakini Umar anasema hapana, huyu auliwe huyu, niachieni mimi nimpige upanga mara moja. Sema lakini huyu ni mtu aliyepigana katika vita vya Badri, kwa sababu vita vya Hunain vilivyotangulia na vita vya Badri. Huyu ni Badri, utafanyaje? Na watu wa Badri ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu aliwasamehe mambo yao. Kwa hiyo hii ikawa namna, ikawa sura yake ni hiyo. Kwa hiyo fastaraddahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akataka irudishwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimman arsalahu mahu, kutoka kwa wale ambao amepeleka pamoja naye, alimtuma pamoja naye kwamba haya irudisheni, biilami llahi taala lahu, kwa kufahamisha kwa Mwenyezi Mungu hala kwa mtukuka, lahu, kumfahamisha Mtume bidhalika, kwa barua hiyo. Wakabila udhura Hatibin fihi, na akakubali udhuru wa Hatib katika barua hiyo. Wakad kafaru bima jaakum min alhaq, na hali ya kuwa hao mnaowafikishia hizo habari maksudi ya Mtume, wakad kafaru bima jaakum min alhaqi, na hali ya kuwa wao wamekufuru Kile kilichoajilieni nyinyi miongoni mwa haki. Wamekufuru haki, ai dini alislam, dini lislam, wamekufuru dini ya Islam, ya Uislamu, wal Quran, na Quran. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, wanamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na nyinyi, min Makkata, kuwatoa Maka, bitadyiqihim alaikum, kwa kule kufanya kwao finyu na dhiki juu yenu nyinyi, ndio maana ya kuwatoa. Maana wamefanya matatizo makubwa kiasi wale hawana nafasi, lazima watoke, ndio yukhrijun. Sio kwamba tokeni tokeni, hapana, waliwafanyia uzito mkubwa sana kiasi wale hawana sababu tena ya kuishi pale, ndio bitadyiqihim, kwa kuwafanyia ufinyu na udhiki, alaikum, juu yenu nyinyi, kiasi mpaka mkaamua kufanya nini? Kutoka. Ndio yukhrijuna rasula wa iyyakum, wanamtoa mtume na nyinyi, min Makkata, kutoka Maka, bitadyiqihim alaikum, kwa kuwafanyia ufinyu na dhiki, an tu'minu billahi rabbikum, na wanafanya hivyo kuwatufanyia udhiki mpaka ikawa mmetoka kwa ajili ya kuwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu Bwana wenu. Ndio sababu kubwa ni hilo, ndio ajili, ndio sababu yao kubwa, antuminu billahi rabbikum, kwa kule kumwamini Mwenyezi Mungu Bwana wenu, ai liajili an amantum billahi rabbikum, ndio ile antuminu, kwa ajili ya kule kuamini kwenu, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume na Bwana wenu. In kuntum kharajtum jihada, mkiwa nyinyi mmetoka kwa ajili ya kupigana jihadi, fi sabili, katika kuitetea dini yangu, wabtighaa mardhati, na kwa kutafuta radhi yangu, fala tattakhidhuhum awliya. Jawabu ni hiyo, msiwafanye kuwa ni wapenzi. Jawabu ni hiyo. In kuntum kharajtum jihada, mkiwa nyinyi mmetoka kwa sababu ya jihadi, ya kupigania jihadi, fi sabili, katika kuitetea dini yangu, wabtighaa mardhati, na kutafuta radhi yangu. Wajawabu sharti dalla alaihi ma qablahu, ay fala tattakhidhuhum awliya, manake msiwafanye kuwa ni wapenzi wenu hao. Kama kweli mmetoka kwa ajili mnatetea dini, basi wao achanani nao. Tusiruna ilaihim, mnawapelekea kwa siri, bil mawadda, kwa sababu ya mapenzi mliokuwa nayo kati yenu na wao. Tusiruna ilaihim, mnawapelekea kwa siri maksudiwa ya Mtume, bil mawadda, kwa sababu ya mapenzi mliokuwa nayo kati yenu na wao. Wa ana a'lamu bima akhfaitum, sana mimi najua mnaoyaficha, wama a'lantum, na mlioyadhihirisha, wama yaf'alhu minkum, na mwenye kulifanya hilo katika nyinyi, faqad dhalla sawaa sabil, hakika huyo ndio amepotea usawasawa wa njia, amepotea kabisa katika usawasawa, katika njia ya uadilifu iliyokuwa sawasawa. Kwa hiyo yale ambayo wameyaficha Mwenyezi Mungu anasema mimi nayajua, na mnayoyadhihirisha pia mimi nayajua. Waman yafalhu minkum, na mwenye kulifanya hilo katika nyinyi, ai israra khabari nabii, kuzisirisha na kuzifanya siri habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilaihim, kuwapelekea wao hao, faqad dhalla sawaa sabil, hakika amepotea usawasawa wa njia. Akhata tariqa alhuda, huyo ndiye ameikosea njia ya uongofu wa sawa, na njia iliyokuwa sawasawa. Alafu wasawau fil asli, na neno sawa katika asili alwasat, ni ule wakati na kati, ndio asli, ndio sawa. Maana yake ni ile faqad dhalla sawa sabil, hakika amepotea usawasawa wa njia ile sawa. Sasa ile sawa ndio asema akhta tariqa alhuda, lakini wasawau fil asli alwasat, nikaa kwamba asili yake ni hiyo, lakini ndio hiyo ameikosea njia ya uongofu. Kwa kifupi ni hicho.
Kwamba amekosea njia ya uongofu, lakini asli ya sawa ni alwasat, ni kana kwamba amepotea ukatikati wa njia, ndio uadilifu wa njia, yani njia ambayo ni ya uadilifu zaidi. Maana wasat inakuja na maana nyingi. In yathqafukum, wakiwakuteni nyinyi na wakiwapateni nyinyi, yakunu lakum aada, wanakuwa kwenu nyinyi ni maadui. In yathqafukum yadhfaru bikum, yani wakiwapateni nyinyi, wakiwakuteni, yakunu lakum aadaa, wanakuwa kwenu nyinyi ni maadui. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, wanakunjua mikono, wanakunjua kwenu nyinyi mikono yao, maana wanawapiga. Leo nyinyi mnaona kwamba ni wenzenu, sio kweli, lakini wakiwapata sawa sawa, basi shughuli mnayo. Maana yake yakunu lakum aada, wanakuwa kwenu nyinyi ni maadui wakiwapateni, ndio in yathqafukum, in yathqafukum, wakiwapateni sawa sawa, ndio yadhfaru bikum. Yakunu lakum aada, wanakuwa kwenu nyinyi ni maadui, lakini nyinyi mnafanya ni wapenzi hao, sio wa kweli. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, na wanakunjua kwenu mikono yao, maana wanawapiga bilqatl, wanaikunjua kwa kuwapiga, kuwaua, wadharbi na kupiga, ndio namna yake. Lakini huku mnawafanya ni wenzenu, sio kweli. Wakiwapateni sawa sawa tu, basi hao watawageuka, wanakuwa kwenu nyinyi maadui, wanakunjua kwenu nyinyi mikono yao kwa kuwaua na kwa kuwapiga. Wasinatakum bisu, wasinatahum bisu, na ndimi zao kwa uovu, wanawatukana na maneno mbalimbali, umeelewa? Na wanakunjua zile ndimi zao kwa uovu, kwa kuwatukana. Walsinatahum bisu, na wanazikundua ndimi zao kwa uovu, maana bisab, kwa matusi mbalimbali, washatmi, na kuwatukana. Wawadu lau takfurun, na wanatamani mkufuru nyinyi, ndio matamaniwa yao. Wawadu lau takfurun, na wanatamani mkufuru. Wadu tamannau lau takfurun, maana lau ni ya masdaria. Wawadu lau takfurun, na wanatamani mkufuru. Kwa hiyo lan tanfaakum arhamukum, hautowanufaisha nyinyi udugu wenu mliokuwa nao, labda kwa sababu mna udugu hapo, huo hauwezi ukawanufaisha. Lan tanfaakum arhamukum, hautowanufaisha nyinyi udugu wenu, qarabatukum wala auladukum, wala watoto wenu, wala watoto wenu nyinyi, almushrikun, wala watoto wenu ambao ni mushrikuna wale, alladhina, ambao hao liajlihim, kwa ajili ya hao, asrartumul khabara, mmeipeleka kwa siri habari ya Mtume, haitowanufaisha hao, minal adhabi fil akhirah, na adhabu huko wapi? Akhira. Hatowanufaisha udugu mliokuwa nyinyi mautetea huko, au hautawanufaisha chochote na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa akhera. Kwa hiyo usifanye hivyo. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Lan tanfaakum arhamukum, hautowanufaisha udugu wenu, ndio karabatukum, wala auladukum, wala watoto wenu, almushrikun, wala ambao ni mushrikun, alladhina liajlihim asrartumul khabara, wala ambao kwa ajili yao nyinyi mmepeleka kwa siri habari ile ya Mtume, minal adhab fil akhirah, watu wanufaisha na adhabu huko akhera. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yafsilu bainakum, yauma alqiyama yafsilu bainakum, siku ya Kiyama atapambanua Mwenyezi Mungu kati yenu. Yauma alqiyama iko upande huu huku, ile lan tanfaakum arhamakum wala auladukum, arhamukum wala auladukum, ndio hiyo pamoja na kwamba inakuja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, lakini inaungana hii yafsilu bainakum, siku ya Kiyama atapambanua kati yenu.
Na inakuja yafsilu na yufsilu, yufsalu na yafsilu. Yufsalu bilbinai lilmafuli yufsalu walfaili yafsilu. Kwa hiyo ikiwa ni yufsalu patapambanuliwa kati yenu, na kama ni yafsilu atapambanua kwa faili, kwa sababu faili anarudia bwana wenu, unaona anarudia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yafsilu bainakum, atapambanua kati yenu, wa bainahum, kati yao, watakununa fil janna, nyinyi waumini mtakuwa katika pepo, wahum, na wao wakiwa kama mushrikun, fi jumlatil kuffar, wakiwa katika jumla ya makafiri wengine, fi nar, watakuwa katika motoni. Kwa hiyo hawa hata wasiwafanyia hivyo, msiwafanye marafiki hawa, chanani nao. Wallahu bima tamaluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mjuzi tu, anayajua yote. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika kimewapatikanieni nyinyi kiigo kizuri kwa Ibrahim. Mwangalieni Ibrahimu katika maisha yenu, na hawa ndio jamaa zenu hawa mushrikuna na nini, hebu mwigeni Ibrahim. Ibrahim ni kiigo ni mtu wa kuigwa. Qad kanat lakum uswatun hasana, kimewapatikanieni nyinyi kiigo kizuri. Na hii inakuja iswa na uswa kama alivyosema bikasri lhamza wa dhammiha. Iswa ndio kasri lhamza, wa dhammiha uswa fil mawdhi'ain, katika mahala mawili, maana itakuja mahala hapa pa kwanza, itakuja tena ha? Itarudiwa tena, tamko hilo litakuja tena. Kwa hiyo kimewapatikania nyinyi kiigo kizuri, na maana isiwa au ikiwa ni uswa, kudwa ndio maana. Kwa hiyo kudwa maana yake ni kiigo, qudwatun hasana fi Ibrahim, kwa Ibrahim ai bihi, yani fi ni kwa maana bihi, bi Ibrahim, kwa huyo Ibrahim. Alafu kiigo chenyewe mumwi qaulan wa fila, kwa maneno na vitendo, maana sio maneno tu, maneno na matendo pia. Aigwe huyo Ibrahimu, muigeni huyo kwa maneno alivyoweza kusema na hao mushrikun, na vile vitendo alivyofanya kiasi mpaka wakamwelewa huyu, huyu sio mwenzetu. Kwa hiyo maneno na vitendo anatakiwa aigwe huyo, ilikuwa ni kwa maneno na vitendo. Yeye hakubali, hakujali makafiri pamoja na kwamba ni wengi, yeye ni mtu mmoja, lakini hakujali ha? Wala ule ukali wao na nini hivi, wala hakujali na unyonge wake, pamoja na unyonge wake, lakini yeye hakujali kabisa. Alikuwa mnyonge mtu mmoja na vitendo nini, kayavunja vunja masanamu yao. Sasa vitendo hivi vunja vunjilia mbali. Walipokuja huko wanakuta masanamu yote yamepiga pindo, yako chini. Ndio vitendo hivyo na maneno kwamba huyu si mimi mnaabudu masanamu, bwana wangu ni Mwenyezi Mungu hivyo, ambapo maelezo hayo katika sura nyingine kwa urefu tu yameelezwa huku nyuma, yameelezwa vizuri. Alipona nini mwezi, alipona jua, asema hivi, mimi sipendi hivi namna hiyo. Kwa hiyo hayo ndio kaula wa fila. Fila ni ile kuvunja vunja ile, kuonyesha kwamba mimi siko pamoja na nyinyi, pamoja na unyonge wake, lakini alionyesha msimamo.
Katika dini msimamo unatakiwa, umeelewa? Walladhina maahu, na wale waliokuwa pamoja naye pia, minal mu'minina, katika waumini. Idh qalu liqaumihim, wakati waliposema yeye Ibrahim na hao jamaa zao waliokuwa waumini pamoja naye. Idh qalu liqaumihim, wakati waliposema kuwaambia jamaa zao, inna buraau minkum, sisi tumetakata na nyinyi, yani tuko mbali sana na nyinyi, ndio buraau. Sisi ni wenye kutakata na nyinyi. Jamu bari, hii buraau ni jamu bari, kadharif dhurafa inakuja minkum wa mimma taabudun, pia tumetakata na vile mnavyoviabudu. Min dunillahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kafarna bikum, tumewakanusha nyinyi, tumewakanusheni nyinyi, sio wenzetu, ndio maana yake. Kafarna bikum, tumewakufuru nyinyi, tumewakanusha nyinyi, sio wenzetu. Ankarnakum wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdhau abada, na imedhihiri kati yetu na kati yenu nyinyi uadui na bughdha milele. Sasa situjue na wala hatutaki kuwajua na nyinyi msitujue vile. Wabada bainana, umedhihiri kati yetu sisi, wa bainakumul adawa, na kati yenu nyinyi uadui, walbaghdhau na bughdha, abadan, milele. Sisi na nyinyi ni wadui na bughdha, tukiona sisi nyinyi tunawachukia tu eh. Hata tuuminu billahi wahda, mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake. Mkifanya hivyo basi tutakuwa pamoja. Mkimwamini Mungu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake, basi tutakuwa ni tunajua sisi ni wenzetu, nyinyi ni wenzetu, basi tutakuwa hapo uhusiano wetu na nyinyi utakuwa kama kawaida. Lakini kwa sura hii hakuna, nyinyi mtabaki mlivyo na sisi tubaki. Sema Mtume Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kiigo kizuri, natakiwa mwige kama hivyo. Lakini nyinyi tena mnapelekea habari za Mtume wale makafiri kule, mara kwa sababu mna jamaa zenu. Haya, lakini sio jambo zuri. Malaika wabada bainana bainakum aladawatu walbaghdha, umedhihiri kati yetu sisi na kati yenu nyinyi wadui na bughdha, abadan, milele. Bitahqiqi alhamzataini wa ibdali thaniyati wawa. Hii tahqiqi ni ile hamza mbili zote, ile baghdhau abadan, baghdhau hiyo unaihakikisha, maana unaitaja na ile abadan. Na kuna vila vingine ambavyo ndio ibdalu thaniyati wawa. Wabada bainakum bainana wa bainakum aladawatu walbaghdhau badan, badan, umeelewa? Ile hamza ya pili unaegeza wao. Walbaghdhau badan. Bas. Unasoma namna hiyo. Hata tuuminu billahi wahda, mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake. Illa qaula Ibrahima li abihi, ila maneno ya Ibrahim aliyomwambia baba yake. Yako maneno fulani Ibrahim alimwambia baba yake, ni yapi? Alimwambia la astaghfiranna lak, nitakutakia msamaha. Asema maneno haya msiyaseme, haya msiyaige, igeni hayo mengi, lakini haya achaneni nayo, kwamba nitakutakia msamaha. Hayo aliyasema Ibrahim kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allahi min shay, nitakutakia msamaha na similiki kwako wewe kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu chochote. Hii min Allahi manake na adhabu ya Mwenyezi Mungu chochote.
Kama Mwenyezi Mungu ameamini, ametaka mwenyewe kuadhibu, mimi sina uwezo juu ya hilo, taadhibiwa tu. Habari ya ubaba na nini hii hakuna, kwamba labda mimi nitakusaidia kwa sababu sasa ni baba, mimi sina uwezo wa jambo hili. Ila kaula Ibrahim li abihi, ila maneno ya Ibrahim aliyomwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakutakia msamaha. Mustathna min uswa, maneno haya yamevuliwa katika kile kigo. Haya tusiaige haya, maanake haya msiaige haya, watakutakia msamaha. Baba akiwa kafiri hata umtakie msamaha, hiyo hakuna, hiyo halipo, halipo. Ndio maana waliokufa wote huwezi ukasema kabla ya Uislamu, huwezi ukaombea Mungu. Yamekwisha hayo. Utawaombea Mungu wale ambao wapo katika nini? Uislamu. Waliokufa katika Uislamu waweza ukaombea Mungu. Wale ambao si hawakufa, hawako katika Uislamu huwezi ukaombea Mungu. Ambao waombee, ile halipo. Utawaombea wale ambao ni ndugu zako, wazee wetu ambao walikuwa Waislamu. Wale wasio kwa Waislamu hakuna masuala hayo. Umeelewa? Wale basi ndio sura yake. Hao maneno haya anacho Nabii Ibrahim mwenyewe kumwambia baba yake, lakini haya si katika mambo ya kuigwa, hayapo hayo. Umeeleweka? Nasema mustathna min uswa, ay falaisa lakum taasi bihi, hamna nyinyi kuiga kumwiga Ibrahim kwa maneno haya, fi dhalik, kumwiga Ibrahim fi dhalik, katika hilo la kumwombea baba yake. Umeelewa? Bi an tastaghfiru lilkufar, ndio kuwatakia msamaha wa watu gani? Makafiri. Hili jambo hilo halipo. Wa kaula, neno lake pia aliposema ma amliku laka min Allahi min shay. Wa qawluhu wa qawluhu wama amliku laka min Allahi min shay, na similiki kwako wewe kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu au malipo ya Mwenyezi Mungu, yani thawabu, adhabu au thawabu, min shay, similiki chochote. Kanna bihi an annahu la yamliku lahu ghaira listighfar, amefumbia kwa maneno haya juu ya kwamba yeye Ibrahimu, katika kwamba Ibrahim la yamliku lahu, hamiliki kwa huyo baba yake ghaira listighfari, isipokuwa kumsamehe tu. Ama hayo mengine pia aliposema wama amliku laka min Allahi min shay, ni kwamba haya sina miliki nayo, haya yanayotoka kwa Mungu sasa, lakini mimi ninachomiliki ni nini? Ni ile istighfari, kuambia Mungu labda atakusamehe. Sababu haya ni dua hii, Mungu mwenyewe akitaka haya atakubali, lakini similiki chochote kile ambacho mwenyewe Mwenyezi Mungu amataka yeye kuwafanyia hiyo, mimi sina miliki. Ndio ma amliku laka min Allahi min shay, similiki kwako wewe kutokana na madhabu za Mwenyezi Mungu au thawabu au nini, min shay, similiki chochote. Kana bihi, amefumbia kwa maneno hayo, an annahu, kwamba yeye Ibrahimu la yamliku lahu, hamiliki kwa huyo baba yake, ghaira listighfari, isipokuwa kule kumtakia msamaha. Umeeleweka vizuri? Fahuwa mabniyun alaihi, hayo ni kujengwa juu yake mwenyewe. Mustathna min haithu almuradi, yenye kuvuliwa kutokana mazingatio ya ule muradi, minhu, yale maksudiwa yake Ibrahim. Wa in kana min haithu dhahiruhu, ijapokuwa kwa kuzingatia dhahiri ya maneno hayo, mimma yutaasa fihi, ni katika yanayoigiziwa. Mimma yutaasa fihi, yutaasa, useme yataasa, mimma yutaasa fihi, ni katika yanayo. Ukiangalia dhahiri unaona katika yanao, lakini haikuwa hivyo.
Meleka uzuri fahuwa mabniyun ala alaihi, hayo ni yenye kujengwa juu yake, lakini mustathna min haithu almuradu min, yamejengewa ni yenye kuvuliwa kwa kuzingatia makusudiwa yake. Wa in kana min haithu dhahiruhu, ijapokuwa kwa kuzingatia dhahiri yake, mimma yutasafi. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an. Maana hiyo ni aya nyingine inasema, qul, waambie, faman yamliku lakum, ni nani atakayewamilikieni nyinyi, min Allahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu. Nani ataweza kumiliki? Mungu akitaka kuadhibu, nani atakayeweza kupinga masuala hayo? Hakuna. Hiyo ni aya ambayo iko katika sura nyingine. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an, sema ni nani atakayewamilikieni nyinyi kutokana na Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wasifaruhu lahu, na kule kutaka kwake msamaha, kumtakia msamaha baba yake, kabla an yatabayana lahu annahu aduu lillahi, ni kabla ya kumdhihirikia yeye Ibrahim kwamba ule baba yake ni adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, ni kabla haijamdhihirikia. Ndio maana anasema nitakutakia msamaha, yale ilikuwa bado haijadhihiri kwamba ule baba kumbe ni adui wa Mwenyezi Mungu, ndio akamwambia nitakutakia msamaha. Lakini kama imedhihiri kuwa ni adui, sasa hapo unamtakia msamaha kutoka wapi? Hakuna. Lakini hayo aliyafanya kabla ya kwamba haijadhihiri kwamba kumbe ni adui wa Mwenyezi Mungu. Alipodhihiri hivyo basi, kama dhukira fi Baraa, kama ilivyotajwa hilo katika surati Baraa. Surati Baraa yametajwa hayo vizuri tu. Ukienda kwenye surati Baraa utayaona yapo kule. Rabbana alaika tawakkalna, e Bwana wetu juu yako wewe tumetegemea. Wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerejea. Wa ilaika almasir, na ni kwako wewe marejeo. Haya yote min maquli Khalil, haya ni katika maneno ya Ibrahimu. Hii rabbana alaika tawakkalna ni maneno ya Ibrahimu, umeelewa? E Bwana wetu juu yako tumetegemea. Wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerejea. Wa ilaika almasir, na ni kwako wewe marejeo. Min maquli Khalil, haya ni katika maneno ya Khalil, yani ya Ibrahim. Wa man maahu, na wale waliokuwa pamoja na Ibrahim, waumini wale. Ay qalu, maanake walisema, rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, e Bwana wetu usitujalie sisi ni fitna kwa wale ambao wamekufuru. Maana yake fitna nini? Yule aliyekufuru pindi akipambana na wewe ambao ni mumin, halafu akakushinda, je, waonaje hapo? Yule kafiri atasemaje? Ataendelea katika ukafiri wake kwa sababu ajitia muumini hapa, nimemshinda sasa, na sasa inakuwa ni fitna. Maana fitna ni kwamba wale wataendelea katika ukafiri wao. Ndio maana kwamba usijalie sisi ni fitna, maana tukashindwa sisi, wale wakazidi kuendelea katika ukafiri wao. Ndio maana yake usitujalie sisi ni fitna, maana fitna ambayo labda tukikosa ushindi katika jambo letu hili, wale wataendelea, lakini tukishinda sisi, wale wataona kumbe kweli inawezekana hii tulionalo jambo hili silo hili, tusilimuni sisi. Malaika sura yake hii ndio maana ya fitna. Kwa hiyo usijalie sisi ni sababu ya fitna ya hawa kutokusilimu pale itakapokuwa tumeshinda. Ndio sura yake. Ndio rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, e Bwana wetu usitujalie sisi ni fitna kwa wale ambao wamekufuru. Ai la tudhhiruhum alaina, usiwape ushindi hao juu yetu. Unaelewa?
La tudhhiruhum alaina, usiwape ushindi juu yetu sisi, maana wakitushinda hawa tayari, fadhunu annahum ala alhaqi, watadhania kwamba wao wako juu ya nini? Ya haki. Ndio sura yake, malaika sura yake ndio hiyo. Usitujalie kuwa ni fitina, maana yake tukishindwa na watu hawa tayari wale watajiona kwamba sisi tuko katika haki. Unaona, waitia Waislamu tumewashinda sasa. Kwa hiyo wale watazidi kutakabari juu ya nini? Ya ukafiri wao. Nafikiri imeleweka vizuri eh? Ai la tudhhiruhum alaina, usiwape ushindi hawa juu yetu sisi hawa. Meleka eh. Fadhunu annahum ala alhaqi, wakadhania kwamba wewe wao wako juu ya nini? Ya haki. Fayaftatinu, wakafitinika. Umeelewa? Eh, wakafitinika. Ay tadhhabu uquluhum bina, zikaondoka akili zetu zao pamoja na sisi. Maana tabaki akili zao kwenye ukafiri kwa sababu yetu sisi, ndio tadhhabu uquluhum bina, zikaondoka akili zao kwa sababu ya ile ufahamu wao ukaondoka bina, kwa sababu yetu sisi, kwa sababu wakawa wanaendelea katika mambo yao, katika ukafiri wao. Waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim, tusamehe tusamehe Bwana wetu, hakika wewe ni mwenye kushinda mwenye hikma. Innaka, hakika wewe, anta wewe, alazizul hakim, ni mwenye kushinda mwenye hikma. Fi mulkika, katika ufalme wako, wa sun'ika, na matendo yako. Sun'i ndio matendo pia, matengenezo yako. Fi mulkika, katika ufalme wako, wa sun'ika, na matendo yako. Eh, umeelewa? Sun'i ni matendo. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun, laqad kana lakum, hakika kimepatikana kwenu nyinyi. Lakum inakusudiwa umati Muhammad, hakika kimepatikana kwenye nyinyi umati Muhammad, ya ummata Muhammad, fihim, kwao hao, uswatun hasana, kiigo kizuri, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule aliyekuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hao ndio kigo chenu, waigeni hao. Liman kana badalu ihtimali minkum, ni badali ya ile ihtimali ya ile minkum, ile qad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana, ile ni badalu ihtimali ya ile minkum biadati ljar, kwa kurudisha ile harfu ya jar. Na ile minkum, kum ni ile qad kana lakum, umeelewa? Lakum. Sasa ile minkum ni lakum biadati ljar, yarju llaha wal yawmal akhir ay yakhafu huma. Kwa hiyo kimewapatikana nyinyi fihim, kwa wao, uswatun hasanatun, kiigo kizuri, liman kana, kwa yule aliyekuwa hao minkum, liman kana, kwa yule aliyekuwa, ile lakum, umeelewa? Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule aliyekuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, ay yakhafuhuma, anayeogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Yakhafuhuma, dhamiri hii huma inarudia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ay yadhunu au yadhunu thawaba wal iqab, au anayedhania thawabu na adhabu. Ile yarju, anamtaraji Mwenyezi Mungu, anamdhania Mwenyezi Mungu, ndio hiyo yarju, yadhunu athawaba wal iqab, anayedhania thawabu na adhabu, ni ile yarju. Waman yatawalla, na mwenye kupa nyongo, fa inna Allaha huwal ghani, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza, yeye ni ghani, ni mwenye kujitosheleza na viumbe vyake. Ukipa nyongo kwa mfano hukufuata hayo, basi ndio umepata hasara. Sasa Mwenyezi Mungu ni ghani an khalqi, amejitosheleza na viumbe vyake. Umeamini sawa, hukuamini shauri yako, kwamba hakuhitaji wewe, wewe ndio unahitajia kwake. Kwa hiyo atakaye kupa nyongo ndio hiyo, waman yatawalla, na mwenye kupa nyongo bi an yuwali al-kufar, ndio ni yule kuwafanya mapenzi wale makafiri. Maana hapa ni kukatazwa waumini kuwafanya wale kuwa ni wapenzi wao. Yule atakaye kupa nyongo hilo asema, ah, mimi bwana ngoja nitakuwa nao hawa. Ah, basi haya. Umeeleweka uzuri? Bi an yuwali al-kufar, nao ni kufanya mapenzi na wale makafiri. Fa inna Allaha huwa al-ghani, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kujitosheleza, an khalqihi, na viumbe vyake, alhamid, mwenye kusifiwa, li ahli taatihi, kwa watu wanaomtii. Wale wanaomtii Mwenyezi Mungu wanamsifu saa zote, wanamhimidi saa zote, sema alhamdulillah, hamdan lillah. Wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu saa zote wanasema alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan lillah. Subhanallah, alhamdulillah, wala namna hii wanamhimidi saa zote. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, wenda akajalia kati yenu nyinyi na kati ya wale ambao mmefanya nao ni maadui zenu, Wale ambao mmefanya kuwa ni na wale ambao adaitum mmewafanya kuwa ni maadui, minhum, katika wao, mawaddatan, huenda akajalia Mwenyezi Mungu nini? Mapenzi. Asa Allah, huenda Mwenyezi Mungu an yaj'ala bainakum, akajalia kati yenu, wa baina alladhina adaitum, na kati ya wale ambao mmewafanya kuwa ni maadui, minhum, katika wao, maana katika wale makafiri, min kufari Makata, kama makafiri wale wa Maka, Ta'atan lillahi ta'ala, kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Maana akajalia kati yenu kati yao ndio mawaddatan, mapenzi, ta'atan lillah, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu. Bi an yahdiyahum, nao ni kuwaongoa, lil imani, kwenye imani, fayasiru lakum awliya, wakawa kwenu nyinyi ni wapenzi. Huenda na ni hivyo hivyo watu baada ya hapo, kama tunavyosoma tarehe za watu wa Maka, baadaye wengine wengi walifanya nini? Walisilimu tayari. Kwa hiyo yale hasa ile imeingia kama unaposoma kazi watu gani vile vya waitwaje vita vile vya Mtume alipoingia Maka kule, Fatuhu Maka. Ukisoma Fatuhu Maka basi utapata hiyo. Ukisoma tarehe ya Fatuhu Maka utakuta watu wengi pale wasilimu walirudi nini, Abu Sufiani hao kina nani wote. Ukisoma tarehe ile ya Fathu Maka basi wakuta hivyo. Na haya ameeleza hata hapa amesema fasiru lakum awliya wallahu qadiru, Mwenyezi Mungu ni muwezo, ana uwezo ala dhalik, juu ya hilo kuwafanya wale ni wapenzi wenu. Waqad fa'alahu bifathi Makka, amelifanya hilo kwa fathi yani ya Maka.
Ukisoma vita ya Fathi Maka utakuta kwamba kule wengi wale ambao walikuwa ni maadui sasa wamekuwa wameingia kwenye Uislamu, walikuwa ni mapenzi sasa. Imekuwa namna hiyo. Wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu Mungu akusamehe, anasamehe yaliyopita. Alafu ni mwenye mwingi wa kurehemu, ni ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, lahum, kuwasamehe hao, ma salaf, yale yaliyopita. Rahim bihim, ni mwenye kuwarehemu, mwenye kama hivyo, mwenye kuwahurumia. Basi maana ni kuwatia kwenye rehema. Ukitiwa kwenye Uislamu, ukirudishwa kwenye Uislamu, tayari wewe umerehemewa. Unaelewa? Ule Uislamu wenyewe ni rehema. Sasa kama wewe umetolewa huko kwenye ukafiri, Mungu amekuongoza amekurudisha kwenye Uislamu, ndio amekufanya nini? Amekurehemu. Na hayo aliyoyafanya mtu huko wakati kabla hajasilimu, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameyasamehe. Ndio sura. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu kuwakataza na wale ambao hawakupigana na nyinyi, minal kufar. Manake ni kwamba kuna baadhi ya makafiri hawana uadui na nyinyi, madhali hawana uadui na nyinyi, hakuna sababu ya kwamba eti mwafanye ni maadui. Shirikiane nao, hawana neno. Ndio hiyo la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilu, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu, hawakatazi Mwenyezi Mungu anil ladhina, kuwakataza na wale ambao lam yuqatilukum, hawakuwapigeni nyinyi, hawakuwapigeni minal kufar, katika makafiri hawa hawakatazi kuwafanya kuwa ni watu wenu na wapenzi wenu fi dini, hawakupigeni nyinyi kwa sababu ya dini, sababu hapa ni dini, umeelewa? Katika dini ule uadui unakuwa ni katika dini. Kwa maana nyinyi Waislamu wale wanafanya hawa lazima wapige hawa hivi, lakini hawakatazi na wale Mwenyezi Mungu hawakatazi na wale ambao hawakuwapigeni katika dini. Kwa hiyo tukienda na kipindi hii na kipande hicho, Waislamu hawana sababu ya kugombana na wale makafiri ambao
Hawapigani walete upinzani.
hawana uadui nao, hawana uadui nao, hawana sababu. Adhali hatuna uadui na hao, hakuna sababu. Tashirikiana, fanya hivi hivi namna hiyo. Kwa hiyo kuna makafiri ambao huko nyuma wanaingia katika dhima na sulhu, shapata, yani sulhu ni mapatano kwamba sisi na hawa tutanusuriana, tutasaidia. Ilikuweko huko nyuma, katika ukisoma vitabu vya tarehe vinaelezea utaratibu huo. Kulikuweko na sulhu, kulikuweko na ahlu dhima, watu wa dhima pia wametajwa, wale wanaoishi katika miji ya Waislamu wakafiri. Lakini kuna wana imamu ule anaweza akasema walipe chochote hivi hivi wakati huo, wala hakuna sababu, wale mnaishi nao, tunaishi nao kama kawaida, au kama imefanyika sulhu kama hatuna uadui tena, hawa na hawa Hatuna vita. Basi hao watu wanashirikiana kama kawaida. Ndio hiyo ndio maneno haya. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, hawakatazi Mwenyezi Mungu na wale ambao hawakuwapigeni nyinyi vita, minal kufari, katika wale makafiri, fi dini, katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala wao hawakuwatoeni nyinyi katika miji yenu, antabarruhum, kuwatenda wema, lazima watende wema watu ambao hao wafanye wema kama kawaida. Badalu shimali min alladhina watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Maana yake taqdu ilaihim bilqist, maana na kuhukumu kwa wao kwa uadilifu, ndio watuqsitu ilaihim, maana kuhukumu kwa wao kwa uadilifu, ndio watusqitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu katika hukumu. Malaka ai bil adl. Wa hadha qabla al-amri bil jihadi, na haya ni kabla ya kuamrishwa kupigana nao jihadi, kabla ya amri hiyo, wasema mufasiri wetu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kufanya uadilifu katika hukumu zao. Al-adilin. Innama yanhakumullah, hakika si mwingine anawakataza Mwenyezi Mungu anil ladhina qatalukum, na wale ambao wamepigana na nyinyi. Wale wanaopigana na nyinyi ndio Mungu anawakataza hao, hakuna hao kuwafanya nao mapenzi ya watu. Innama, hakika si mwingineyo, yanhakumullahu anil ladhina qatalukum, anawakatazeni Mwenyezi Mungu na wale ambao wamewapigeni fi dini, kwa sababu ya nini? Hao ndio. Halafu hao wakhrajukum, na wakawatoweni min diyarikum, katika miji yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakawasaidia watu wengine huko juu ya kutolewa nyinyi. Dhaharu ni kuwasaidia watu, wao wanajifanya wako na nyinyi, lakini kumbe wao kuna kundi lina ambalo ni maadui wao, wanawasaidia wale juu ya kutolewa nyinyi. Hao nao pia sio watu wazuri hao. Ndio wadhaharu ala ikhraji, wakasaidia juu ya kutolewa kwenu. Antawallahum, kuwapenda. Anawakataza msiwafanyie mapenzi yao. Antawallahum, kuwafanyia mapenzi. Hakuna kupendana na watu na hao design hiyo. Badala shimali min alladhina ay tattakhidhuhum awliya, kuwafanya kuwa eti hao ni wapenzi wenu. Waman yatawallahum, na mwenye kuwafanya kuwa hao ni wapenzi, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu, hao ni madhalimu kabisa. Malaika haya, angalia muda upo, kama upo tuendelee, au kama hakuna tukomee hapa. Ianzia panatosha. Haya, tuishie hapo, tutakujanzia ya ayuha alladhina amanu idha jaakumul mu'minatu muhajirat. Hapo ni sehemu nzuri. Allahu wa rasuluhu a'lam.